Gani mfuatiliaji wa Bdazzo TV, asante sana kwa kujoin muda huu kwa ajili ya kupata zile habari zote mpya ambazo zinakuwa zimetrend na kumake headlines. Yes, tupo kwa ajili ya kukupa taarifa muhimu. Sasa tunajua mvua zinaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam pamoja na pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam na hata pia mikoani. Kuna baadhi ya mikoa ambayo pia mvua inanyesha. Sasa mvua inaweza kuleta maafa. Tunajua mvua ikinyesha huwa inaleta matatizo tofauti tofauti, hususan sehemu za watu wanaoishi mabondeni huwa mafuriko wanayapata. Sasa leo mafuriko yameweza baada ya mvua kunyesha kuna mafuriko yametokea katika mto Ruaha ambao mto huo umepitia katika mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya ambazo zimesababisha kufurika kwa maji. Mto Ruaha mkuu inafanana na rekodi ya kujaa kabisa kwa mto huo iliyofikiwa mwaka 1998 na miaka mingine kabla mazingira hayo ya vyanzo vya maji vya mto huo hayajaharibiwa. Sasa kutokana na shughuli za kibinadamu zinazofanywa hususan viwanda pamoja na shughuli mbalimbali za kukata miti, tunaona maafa yanaanza kujitokeza kwa sasa, kwani mvua zinaponyesha basi zinakosa sehemu ya kuelekea na huwa zinaelekea moja kwa moja katika makazi ya watu, hivyo huweza kusababisha matatizo na kuweza kusababisha kuharibu makazi ya watu. Mimi ni ripota yako naitwa Bdazzo. Endelea kuwa nasi kwa habari mpya na habari bora zaidi zinazozalishwa na timu nzima ya Bdazzo. Asante sana, endelea kuwa nasi.